Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo ni siku ya kusikilizwa kwa shauri la Feisal Salum Abdalla Feitoto dhidi ya timu ya Yanga. TFF walimwandikia barua Feitoto leo tarehe 2 ni siku ya kusikiliza shauri hilo na kumtumia wito wa kufika, na asipofika basi TFF watachukua hatua ambazo kwao wanaona ni sahihi kuzichukua. Mama mzazi wa Feitoto akizungumza na waandishi wa habari, nimekusogezea hapa hiyo taarifa, amedai ya kwamba wao kama familia na msimamo wa familia ni kuto hitaji tena kumwona Feitoto akirudi kucheza katika timu ya Yanga. Mama Feitoto amedai ya kwamba Feitoto alikuwa anateswa sana katika timu ya Yanga na alikuwa anateseka katika timu ya Yanga. Hivyo kama familia, msimamo wao ni kuto kuona Feitoto akirudi tena kucheza katika timu ya Yanga. Amedai kama mama yeye ameumizwa sana na Yanga kumng'ang'ania Feisal Feitoto, lakini pia jambo lingine amewaomba TFF watende haki kama wazazi pia kwa hili Feitoto asirudi tena kucheza katika timu ya Yanga. Aliyewahi kuwa msemaji wa timu ya Yanga Haji Manara naye ameweza kumjibu mama mzazi wa Feitoto kupitia akaunti yake ya Instagram. Haji Manara ameandika mambo mazito sana. Haji Manara ameandika yafuatayo: Why leo ndiyo ionekane aliteseka sana? Aliteswa kwa njia gani? Hakulipwa haki zake gani za mkataba? Aliwahi kudhulumiwa chochote alichostahili? Aliwahi kunyimwa chakula kambini au bonus wanazopewa wengine? Kuna mshahara wowote au hata posho yoyote aliyowahi kunyimwa? Na kwa nini hizi clips mara nyingi zinatembea siku kama ya leo? Ni dhamira yake? Nini dhamira yake? Akimaanisha kwa nini hizi clips za Mama Feitoto zimeanza kutrendi siku hiyo ya kuanzia jana, wakati leo tunaelekea kusikiliza shauri kati ya TFF Yanga na Feitoto. Kwa hiyo anahoji Haji Manara ni kwa nini hizi clips zimetembea siku kama ya leo na ni nini dhamira yake. Haji Manara anasema hivi, baina ya pande mbili nani anayestahili kulalamika na nani aliyemdhulumu mwenzie hiyo haki? Mungu tunayemlilia anazijua nafsi zetu na anatujua tuliyoyafanya. Tumlilie kwa misingi sahihi, sio kutafuta huruma siku moja kabla ya hukumu. Ni kutoa shinikizo tu kwa mamlaka bila sababu, na kuna watu hii imekuwa desturi zao, ila ajue mwisho unakaribia, na kwa kesho tuache vyombo vifanye maamuzi bila shinikizo la huruma na kuonekana kuna mtu aliwahi kuteswa. Akimaanisha siku hii ya leo Haji Manara. Haji Manara anasema unateswa vipi kwa mkataba uliousaini mwenyewe, kisa una ofa nyingine ndiyo leo ionekane mtu aliteseka. Mungu gani tunayemlilia? Hapa amesema haki ina pande mbili za shilingi, na tunapoidai tunafahamu na wale wa upande mwingine nao wanastahili haki. Nimalize kwa kuweka wazi, unapopata sehemu nyingine yenye maslahi kwako ni vema ukafata taratibu za kisheria. Kuja mitandaoni kusema uliteseka sana bila kutaja hayo mateso, kisa huko kwingine maybe kuna ahadi kubwa, ni kutowatendea hiyo haki tunayoililia kwa muumba wetu. Aliyekiuka mkataba ndiyo anayedai haki. Serious, yani ushindwe kusevu contract yako kisha uje kutafuta sympathy huku na bado useme kulikuwa na mateso. Yatajwe hayo mateso basi. Huyu ni msemaji wa timu ya Yanga wa zamani Haji Manara akimjibu mama mzazi wa Feitoto. Nimepitia hapa maoni mawili matatu ya mashabiki wa soka ambao wamecomment kwenye hii posti ya Haji Manara. Huyu wa kwanza anasema hii nchi na propaganda sana, ni kitu kinachotukwamisha, ni kitu manyaoni status ya tuamini mama kama anaongea haya. Huyu mwingine anasema mbona wewe ulivyotoka Simba ulikuja hadharani kwamba uliteswa, watakuua. Sasa mwenzio akilalamika nyamaza Wewe mwenyewe uliteswa na mwanamke tu, tena wa kawaida sana. Ulilia sana hadi ukakimbilia Dubai kujificha, eti watakuua. Nyamaza ndegelezi wewe. Huyu mwingine anasema wewe mbona ulilalamika kwa Babla mpaka ukawa unalia kutaka huruma kwetu wana Simba. Mwache Fei Toto alalamike bwana, ni muda wake. Kwa hiyo kila mmoja ameacha maoni yake na niliache hili kwako, nawe pia utuachie maoni yako. Haji Manara ameamua kumjibu mama mzazi wa Fei Toto. Mengi nitakujuza hapa kutoka mahakamani. Mahakama ya TFF, nini kinajiri? Nafasi ya Fei Toto ipoje? Anarudi Yanga au anaondoka? Leo ndio mwisho, kila kitu kitajulikana. Kaa karibu nasi ili usipitwe na kila taarifa ambayo nitakusogezea hapa. Mambo.